Anatajwa yule, anatajwa huyu. Mimi nataka nianze kuwajaji nikianza kuona usajili wanaofanya. Lakini Simba tunawajaji kwa historia na muundo wa timu yao. Na zaidi inatusikitisha hata kauli ya jana ya Mo inafikirisha Simba bado wanagaragara kwenye vumbi alafu wanaona wametakata. Kwa kauli ya Mo, Simba bado wanagaragara kwenye vumbi, wanaojiona wametakata.
Alafu wanajiona.
Kwa sababu tatizo lao wanalolifahamu ndio hawataki kulishughulikia. Mo aongeze fedha kwenye usajili. Simba wanakwama, ushindani wa usajili wa fedha nyingi unawashinda.
King kocha walitumia bilioni 7 msimu uliopita. Fedha hazitoshi hizo kwa usajili, ikiwa Young Africans wao walitumia bilioni 3.
Unaweza kutumia bilioni 7 kusajili wachezaji wa kawaida 10. Huyu milioni 250, huyu milioni 300. Mwingine akatumia bilioni 3 kusajili wachezaji wakali wawili. Huyu bilioni 1.5, huyo. Kwa hiyo ni namna hiyo bilioni 7 imetumikaje? Kwani figa kubwa ndio mafanikio? Tunachoangalia ni quality, sio quantity. Bilioni 7 wamesajili kikosi kizima msimu uliopita.
Mpaka kina Adamu ambao
Wote wame ndani ya bilioni 7. Sasa huyu alitumia bilioni 3 kwa sababu amefanya squad harmonization kaongeza watu. Wewe umefanya squad reshuffle utatumia pesa nyingi tu. Na hata dirisha hili unaweza kuta wanatumia pesa nyingi. Tafsiri yake ni kwamba hoja sio figa. Hoja umeitumia vipi? Ndicho ambacho kinawatafuna. Lakini mimi na hakika kama wataamua kuwa watulivu na Mo akafanyia kazi mapungufu, Simba itabaki kwenye mstari. Lakini hii tabia wakilaumiwa anataka kuja kuwajibu wanaolaumu, basi atakuwa muda wote anapambana na wakosoaji baada ya kudili na ukosoaji na kile wanachokosoa. Kwa sababu unapokosolewa pambana na wakosoaji. Wakosoaji tunakosoa, wewe usipambane nao, wewe rekebisha makosa, wakosoaji wataacha kukosoa. Simba iwe bingwa hapa, tutakachojadili tunakijua ni udhaifu wa Yanga. Tutawasema kweli Yanga Simba wakiwa bingwa, na hatutawaacha hata kidogo, tutawageuka hapa. Simba wawe bingwa ili tuwageuke Yanga. Sasa na unyonge wao usiona tunawaonea kila kukicha. Sasa kila kukicha Mo kabadilika akaongea hivi. Kesho Mangungu, kesho wanamsema try again hata kwenye timu yao hayupo. Kesho si wanamsema huyu, kesho si huyu, kesho mashabiki wamegawanya, kesho sasa kila siku tunaongelea matatizo yao. Nyumba ina msiba, nyinyi mnawezaje kwenda mkanyamaza? Si mtalia nao pamoja. Kwa Simba wanacholia Simba ndio tunalia nao.
Kwenye moja ya sentence ya Mohamed Dewji jana anasema Simba Sports Club itarejea imara mara baada ya kujenga timu yao. Imekuwa sentence yao katika hii miaka 4 ambayo Young Africans anatamba kila msimu kujenga timu, lakini mwisho wa msimu timu inavurugika tena. Ndio huko kusema kwamba washachanganyikiwa kiasi hicho
Wameamua kujenga bila kumaliza. Sasa kama utakuwa unajenga, utajenga timu umalize, unajenga timu umalize. Simba iwekeze ipate timu bora. Waweke wachezaji bora. Kinyume na hili, hiyo kauli yako itakuwa tena ya taarifa kwa umma msimu ujao, tunajenga timu. Na hao wamechoka hawa. Na mimi nasema huu ndio mwaka wa mwisho kumvumilia Mo na kauli zake. Hawa wakisajili vibaya hawa, moyo watamfukuza wale.
wanachama wenyewe.
Kwa sababu sasa hivi huyu ni taarifa kwa umma ya msimu wa tatu mfululizo. Msimu ujao hawa wasipochukua ubingwa hawa, mwezi kama huu, sijui wamegawana mbao, watagawana mbao.
Wamegawana
Simba Sports Club Mo watamvumilia msimu na maneno haya. Na maneno haya ili yaonekane shahidi mzuri ni usajili watakapoanza kutangaza welcome zao baada ya thank you. Na wakija na wachezaji wa kawaida hawa, mashabiki wa Simba hawa hawa ambao leo wanajifanya wako karibu naye, watamfukuza kwa sababu wataanza kutathmini ule ukweli. Unajua sasa hivi tukiwakumbusha wanaona kama tunamfuatafuata. Kwa sababu hata hizi figures zilizotajwa milioni 77 ukizigawanya mara miaka 7 ni milioni 12. Lakini mbona hizo zinazotajwa unajumuisha ile miaka 4 ya Yanga anachangisha bakuli imo momo. Na sasa hivi mbona kama kuna uwekezaji mkubwa, mbona tangu Yanga wameanza kuwa na nguvu ya kifedha wao hawashindi vikombe? Tafsiri yake wanazidiwa mahala kwenye uwekezaji na Yanga na mipango ya kiuongozi. Sasa mwisho wa siku msimu ujao watakuja kugundua Mo anawagawa. Kama watakuwa mabingwa. Sasa hivi ni ngumu kuamini Mo anawagawa kwa sababu sio mabingwa. Wanajifanya wanapambana. Ndio watajua kumbe Mo anatugawa. Kumbe tunaposema uwekezaji sio mzuri ndio huo. Oh, mchezaji ukimtaka Simba Yanga mbona anampata si hatumpati? Baadaye itajua. Kwa sababu sasa hivi hawa hawawezi kujadili usajili kama wanagombana vile. Na Mo katoka kwa kupanic. Hapendi kukosolewa. Baada asaishe makosa yeye anapambana na wakosoaji.
Kitu ambacho sio chema.
Tajiri Ni mtu wa kusahihisha makosa. Tajiri sio kupambana na makosa ajieleze. Tunaojieleza, maskini ndo anajieleza sana. Sio ana matatizo. Maskini ndo anatakiwa ajieleze ana matatizo. Tajiri hana muda wa kujieleza. Timu ina shida kwenye investment ya usajili, weka fedha, watu wakasajili wachezaji bora. Todd Boehly, mmiliki wa Chelsea wa sasa, alivyonunua timu alitukanwa.
Sana.
Wewe hujafikia hoja na viwango alivyoviacha mkongwe Abramovich.
Abramovich.
Lele lele. Todd Boehly kafanya reshuffle kubwa, sajili wachezaji wa Chelsea kibao
Mpaka tukafikia hatua ya kuwa na wachezaji 39 msimu mmoja.
30. Kachukua Enzo Maresca akaweka pale, kama nakuzia project twende. Enzo Maresca akamwambia sikiliza wewe, nataka big game players. Hiki kikosi kina wachezaji wazuri sana. Hao wengine acha waende sehemu nyingine. Ndio naona leo Madueke Noni anaachwa anaenda Arsenal, unaona Nkunku Christopher mzuri na Majira anaenda huko, anataka naye apate striker mwingine katili mkubwa pale, na utaona watafanya usajili mkubwa, lakini angalia hao wamechukua FIFA Club World Cup mabilioni ya shilingi wameingiza. Haya, wanauza na watanunua wachezaji. Timu inajengwa na mikakati ya muda mfupi na muda mrefu. Simba kila siku kujieleza, unajenga timu mbele ya Yanga, kila siku unajenga timu mbele ya Yanga. Haya maneno yanachosha watu, watachoka. Sasa utajenga timu mbele ya Yanga, basi angalau ngao ya jamii uchukue. Watachoka. Kwa hiyo nimekueleza, huu ndio mwaka wa mwisho kumvumilia Mo na Simba huu.
Waonyeshe ushindani
Wale wote wanaofanya mtetea watamcheka mwakani kama hawatofanya chochote. Yaani Mo asipochukua ubingwa sasa hivi na Simba, ndio mwaka wa mwisho kumvumilia na Simba. Wote watasanuka wale. Tunasema sisi watasanuka kwamba huyu bwana naye anapenda sana kujieleza. Sababu huwezi ukawa unalaumu watu wakati mwenyewe utengeneze mazingira ya kutokulaumiwa. Weka hela watu washindane kusajili. Kusingizia watu wanakula hela ni shilingi ngapi? Kala nani? Ziko wapi? Lini? Kwa sababu kama mtu anakula hela unasema mbona anasemaga amepata hasara? Nani kala hela zake? Lini na wapi? Mbona wasemi? Kwa hiyo shida iko hapo. Simba kama wamerogwa wanatafuta mganga kila kona.
kocha Simba.
Ni kama wamerogwa sasa wanatafuta mganga kila kona. Ukiangalia taarifa ya Mo na msingi wake mkuu alikuja kuwajibu wanayemhoji kwamba hatoi hela, wanayemhoji kwamba hawaoni mafanikio ya timu, wanayemhoji na hoja za kukinza kile ambacho kinaonekana. Lakini ukirudi ndani, hawa watu sio wanahoji Mo hatoi hela. Hawa watu wanahoji matokeo ya hela zinazotoka haziwapi furaha.
Pesa zinafanyia nini?
Sababu Simba kila mwisho wa msimu sasa hivi ndani ya misimu minne, msimu ukiisha wao wanakuja na taarifa kwa umma baada ya kushangilia vikombe. Msimu ukiisha ni taarifa kwa umma baada ya kushangilia vikombe. Sasa mashabiki waliozoea ushindi mara nne mfululizo, umepotea miaka minne na hauonekani ukija, furaha ipo. Wanapokuwa wanahoji nini wanapata, kazi yake ya kwanza sio kuwajibu, ni kutafuta mikakati ya kuwapa furaha. Mo alikuwa na haja ya kutoka mbele kuanza kutoa maelezo. Alikuwa angalie mikakati ya watu wa Simba wanataka nini. Waliohoji Mo hela anatoa wapi, anapeleka wapi. Wanaoona Mo anaibiwa wote shaba yao hii.
Moja.
Tabu yao ni kwamba hawajui nini wamwambie Mo na hawajui Mo hajui nini afanye kwa Simba. Mo atulie, atafute big game players kwa saini ya Simba. Viongozi wa Simba wanajua wanapofeli ni budget ya kupata wachezaji wa ushindani kuleta matokeo.
Kocha, unazungumza bajeti ikiwa Mo amesema amewekeza bilioni 87 kutokea mwaka 2017 mpaka 2024.
Yaani ilitosha tu kila mtu kuamini kwamba alichokisema Mo anamaanisha Simba bado inaenda taratibu sana. Mabilioni ya Mo hayana msaada Simba. Ndio sababu ya kufeli kwa Simba. Kwa sababu bilioni 87 tangu 2017 mpaka sasa ukigawanya kwa hesabu ndogo tu, maana kwa mwaka ni bilioni 12. Simba ukitazama ina bajeti ya bilioni 12 kwa mwaka. Inahitaji zaidi ya bilioni 12. Lakini fedha zile zinaenda kwenye operation cost, mishahara, matumizi ya kawaida. Ukiona taasisi mishahara ni matumizi ya kawaida. Kitu ambacho kinaleta nguvu ni fedha ya uwekezaji. We leo ukiona kwa msimu mtu aseme bwana, bajeti yetu ya usajili msimu bilioni 15. Hayo ndio matokeo ya kiwanjani. Mishahara ni matumizi ya kawaida. Na kasema bilioni 45 zimetoka kwenye mishahara, kwenye matumizi ya kawaida. Sawa, ni uwekezaji, lakini kwenye matumizi ya kawaida. Serikali ikiwa na staja bajeti yake, utasikia bajeti matumizi ya kawaida. Matumizi ya kawaida ndio mishahara mambo, lakini bajeti ya maendeleo sasa ile ndio inaleta impact, kwa sababu ni kitu kipi ambacho hamna. Simba unahitajika uwasikie bwana, safari hii usajili wetu tuna target kuweka bilioni 15. Bilioni 10?
Na tano. Huo uwekezaji.
Huo ndio uwekezaji wa bajeti ya silaha. Yanga msimu uliopita walikuwa na bajeti ya usajili bilioni 3.5 kwenye bajeti yao.
Lakini naelezwa shabaha yao sasa hivi ni bilioni 10. Eneo la usajili lisogee bilioni 10.
Wafike mara tatu yake
Bilioni 10 ni usajili wa wachezaji wapya na kuongeza thamani ya mikataba ya wachezaji waliopo. Ukisikia usajili sio kwa wale wote wanaokuja tu. Msikia mtu mmoja anasema Mwenda nani nani. Na hawa
waliopo kuwaboreshea
kwa sasa hivi usajili wao utakwenda bilioni 15. Bilioni 10 wanakadiria bilioni 10. Sasa nini nataka kusema kwamba wakati watu wanaona Mo alichokuwa anakisema ni kama tu amepanic. Mo amepanic tu kutaka kujibu. Mo hahitajiki kujibu kwa mdomo, Mo ajibu kwa vitendo. Simba wanatakiwa kujibiwa kwa vitendo, sio mdomo. Mwaka jana alitoa press conference, akatoa taarifa kwa umma, mwaka huu taarifa kwa umma, mwaka juzi taarifa kwa umma. Wana Simba wamechoka na taarifa kwa umma. Wana Simba wanataka majibu ya vitendo. Wanataka timu iwe bora kiwanjani. Wanataka ushindani wa kucheza na wenzao kiwanjani. Hawahitaji maelezo haya mengi. Bahati mbaya mashabiki wanachonyimwa hawakijui, wanachokipigania hawakijui. Hawa wanapigania timu bora kiwanjani, hakuna wanachokipigania wote wale. Sasa swala ni tajiri aje na majibu, wana jamani, tulieni. Safari hii mzigo ubaoni bilioni 10, tunakwenda kwenye usajili. Hapo ndio mabadiliko ya Simba yatakuwa mabadiliko ya kweli. Lakini ukisema hivi maelezo yakaelezwa, tunakwenda jamani, mimi natoa hela tangu kule, ni kujiami tu, kwa sababu ziko tetesi kwamba hii timu kwa mujibu wa taarifa inazosemekana, maelezo ya serikali yametoka, yanataka wawekezaji watatu.
timu zote mbili, yani Simba na
Mo naye anatumia nguvu kwa ushawishi kuonyesha mambo yako hivyo, na wako watu nyuma ya Mo wanahoji. Kwa mfano juzi alikuwepo Jayrutty hapa, jamani, msimu si umekwisha? Si waliambiwa watasema mchezaji wote wanayemtaka atawasajilia? Mbona hawajapiga kura hata kwenye peji ya Ahmed Ali wa Simba, wanamtaka mchezaji gani? Jayrutty asajili. Si walisaini mkataba na Jayrutty hawa jamani?
baada ya kuingia fainali tu Jayrutty kajitokeza.
Jayrutty si alijitokeza? Huu ndio wakati tungekuwa tunamsikia Jayrutty na mpango wao kwa Simba. Ukiwauliza watakuja kuambia kwani msimu umeisha? Sasa msimu umeanza sasa hivi. Msimu si umeisha jamani, au uongo kweli?
Kocha, Young Africans chini ya mdhamini wao Ghalib Said Mohamed kwa maana ya GSM, miaka 4 ambayo walikuwa hawachukui makombe, timu yao iko dhaifu, hakijawahi kutokea kama kinachotokea upande wa Simba Sports Club na Mohamed Dewji. Hii ni ishara ya nini? Young Africans hakuna siku wamewahi kutoka wazi mdhamini wao tuseme GSM kama mfadhili aseme kwamba ametumia kiasi kadhaa, wala kutozungumzia faida kama anavyofanya Mo. Kuna kitu hakiko sawa kwa Simba
Sio kitu hakiko sawa kwa Simba. Mfumo wa Mo na uwekezaji wake Simba una utata kwa mujibu wa sheria za nchi, lakini pia una mvutano ndani ya wanasimba wenyewe namna wanavyofasiri. Faida ya Mo Simba na hasara anazozitaja zinawagawa mashabiki wa Simba. Kama ni hasara, mbona uachi timu? Kama ni faida, mbona usemi? Lakini pia kuna namna timu hainufaiki. Kwa mfano, wakati serikali ilipotoa ushauri na kuagiza kwamba wawekezaji wawe watatu, kuna kitu wengi hawakukijua, ni kitu kimoja. Kwa mfano, Mo sasa hivi makampuni yake ambayo yanafanya udhamini na Simba yale matatu, kuna kampuni pale inalipa milioni 250, lingine nimeambiwa sina milioni 40 kwa mwaka, lingine sijui milioni 40, lingine sina milioni 500 kwa mwaka.
mwaka mzima milioni 40.
Lakini lile kampuni lingekuwa ni kampuni lingine, MBet analipa shilingi ngapi Simba? Zaidi ya bilioni na kitu. Kwa sababu Mo huku ni mwekezaji, huku ana kampuni. Manake win-win situation, conflict of interest. Kwa kampuni yake pale inaweza katozwa fedha ya kawaida, lakini angekuwa mdhamini mwingine nje ya makampuni yake ingekuwa ni fedha nyingi sana. Ndio maana tukasema muwe na alliance, watatu wanne, watu watatu wawekeze. Kwa nini? Chochote kitakachokuja kije biashara. Sasa hivi moja ya maeneo watu wanaoji, tunasema tunaoji makampuni yake, mbona anawekeza kiasi, mbona mikataba midogo? Lakini kuna mtu Simba anaweza katoka mbele akasema milioni 250 ya kampuni yako safari hapana ni ndogo. Mangungu thubutu atatoka Mangungu pale. Kwa sababu huyo mkurugenzi CEO wa pale wa bodi ya Simba amewekwa na Mo. Nani pale Simba anahoji kwamba mkataba milioni 250 mdogo? Miaka yote mkataba ni milioni mara ya pili mfululizo anasaini 250 250 hiyo.
Na ni ndogo kiuhalisia.
Yaani mkataba wa mwaka jana hamjafika finali kifikisho 250. Safari hii 250, yani haipandi. Yaani fungu la tembele linapanda kuliko mkataba wa Simba na makampuni yake.
Kiuhalisia ni ndogo kocha.
Ndogo, nani atahoji sasa? Si umeelewa vizuri? Kwa sababu thamani ya mkataba upo, inabidi ipande. Hawezi kuhoji kwa sababu yeye mwenyewe ndio yuko huku yuko huku. Umeelewa vizuri? Lakini swala lingine pale pana mgogoro.
Ndio maana Mo anawahi kutaja figa haraka kwamba wasimuone yuko pale anawatia hasara. Pale pana mgogoro, ile timu inatakiwa ichukuliwe na watu wengine waweke nguvu. Na yeye hilo hataki.
Nataka ng'ang'anie timu.
Tuanganganie naye ana maslahi yake. Kwa sababu kama wewe unawekeza kwa mapenzi hayo hayo na hakuna faida, iache kwa mapenzi, waingize watu faida. Kwamba unaweka kwa mapenzi upati faida, weka basi, waache kwa mapenzi waingie watu waweke faida.
Kocha, kuna hizi tetesi zinasema Simba Sports Club kawaida yao kuanza kutaka wachezaji alafu baadaye wale bora wanaowataka wanaenda timu nyingine kama Young Africans huko Singida Black Stars, alafu wao wanachukua wachezaji wasiokuwa wana uwezo. Kocha, wewe una marafiki zako ambao ni mawakala wa wachezaji, umewahi kusikia hili na lina uhalisia kiasi gani? Na kama ni hivyo, Simba Sports Club wanakwama wapi kuanza kutaka wachezaji bora alafu baadaye wanakwama?
Mfumo wa usajili wa Simba ni wa urasimu.
Urasimu ukiwa na maana,
Katafuteni wachezaji, mkipata mniambie. Mkiambia unabeba faili hapo, unaenda kulikumbatia ofisi ya mtu, unasubiri simu, subiri hapo hapo. Huko watu wanafanya biashara za mangano, wanafanya biashara na nini, wanafanya biashara mpaka uje kuitwa wewe uende, huyo mchezaji achukuliwe, inakuwaje?
tukusanye fedha
Una urasimu.
wenzako washachukua.
Urasimu ndio unafanya Simba wachezaji wazuri wakawakosa. Hamna mtu alipewa majukumu akasema tu bwana, tunaenda kwenye usajili, bajeti yetu iwekwe. Mkawa mnafanya kazi zenu, mtu anakuja tukufuatia, mmefanikiwa, mmefeli. Ndio kinachowamaliza Simba. Na Mo ana watu wanaoamini na ana watu hawaamini. Ndio kinachowamaliza Simba.
Ulisikia mwisho wa msimu Mwalimu Fadlu anasema malengo yake na ya Simba yakikaa sawa pengine atabaki. Wachezaji wanaowasajili Simba, wachezaji ambao wako kwenye rada za Simba ni hao wanawataka kocha Fadlu.
Kwanza sio kocha, kila kocha anasajiliwa wachezaji ambao kawataka yeye. Ili anapata wachezaji wenye quality anayoitaka yeye. Shida ni kwamba Simba kwa sasa hatuwezi kuwa judge usajili wao kwa sababu hatujaona wachezaji waliowasajili bado.